Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu wapendwa mnaotufuatilia, nadhani mna kumbukumbu nzuri kwamba hivi karibuni tulimjibu Saidi Bafana, mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi, na tulimjibu kwenye kadhia ya kumsomea maiti Qur'ani. Katika majibu yetu tulinukuu kauli ya sahaba Ibn Umar. Kauli ya Ibn Umar nilinukuu hapa na nikasema si kauli dhaifu kama wanavyosema ulama. Nilinukuu kutoka kwenye kitabu cha Alimamu Nawawi rahimahullah Al-Adhkar. Nikasema Ibn Umar kafundisha pasomwe Qur'ani kwa maiti baada ya kuzikwa, kwa maiti pasomwe Suratul Baqara. Lakini leo nataka ni kuonyesheni kwamba wanaopinga jambo hili wanajigonga gonga, yani katika msimamo wao huu ni watu wenye kujigonga. Katika kukuonyesha hili nitakuwekea mfano wa Sheikh Nasor Bachu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amghufiri. Tumsikilize hapa Sheikh Nasor anavyosema.
Na kisomo cha Qur'ani hakikuletwa kwa ajili ya maiti, na mtume wa Mungu anajua faida ya Qur'ani kuliko mtu mwingine yoyote. Hilo na alipinge Muislamu aseme kwamba la, kuna baadhi ya mambo alikuwa hajui mtume, atakuwa kafiri hapo hapo. Akishaitakidi tu kuwa Nabii Muhammad hakujua maslahi ya Qur'ani kwa binadamu, kisha kuwa kafiri. Katika kujua kwake Muhammad maslahi ya binadamu na Qur'ani, hajapatapo kumsomea Qur'ani maiti, hajapatapo hata siku moja.
Tumemsikia Sheikh anasema Mtume hajapatapo kumsomea Qur'ani maiti, kama vile alivyosema Saidi Bafana, wake zake walikufa, watoto zake, masahaba zake, hajawasomea Qur'ani. Kwa hiyo jambo hili halifai jamani, muzingatie, licha ya kwamba kuna mafundisho ya Ibn Umar, na vile vile si tu mafundisho ya Ibn Umar, Mtume mwenyewe pia hajafundisha kwamba ni makosa kumsomea Qur'ani maiti, hajafundisha Mtume hivyo. Kwa hiyo Ibn Umar mafundisho yake si kwamba yamekinzana na mafundisho ya Mtume. Kwa hiyo hoja ya wenzetu hapa, hoja ya Sheikh Nasor ni kwamba Mtume yeye mwenyewe hajafanya. Kwa hiyo hata kama kuna kauli ya sahaba, hii kauli haiwezi kufanya kazi, ndo maana yake. Haya, sawa, hamna shida. Hebu tuendeni kwenye kauli nyingine sasa, Sheikh Nasor Bachu, hii hapa tuisikilize.
Inajuzu kabisa Muislamu kujiweka tayari, na moja katika uchamungu mkubwa ni mtu kukusanya vifaa vyake vya kuzikia. Na moja katika uchamungu mkubwa ni mtu kukusanya vifaa vyake vya kuzikia kama sanda vile, na kuweka gharama yake vile vile. Kama watu watakupanda gari, kama watu watakufanya hivi, anasema kwamba sitaki cha mtu hata kimoja, vitu vyangu vya kuzikiwa mimi ni hivi hapa, vyote vyote hivi hapa, sanda yangu tayari iko hapa, kitu kadha kadha, kitu kadha kadha, kitu kadha kadha, hakadha. Inajuzu kabisa mtu kujiandaa hivyo.
Nadhani tumeisikia hii kauli. Hii kauli sasa Sheikh Nasor anasema kwamba ni katika uchamungu mkubwa mtu kujiandalia vitu vya kuzikiwa. Ni katika uchamungu mkubwa. Kamata neno hilo, ni katika uchamungu mkubwa, anakusudia ni katika jambo ambalo litakupeleka kwenye uchamungu. Jambo gani? Kuandaa mtu vitu vyake vya kuzikiwa, sanda yake, mfano vitu vyote vile vya kuzikiwa akaandaa kabisa kabla ya kufa. Lakini nataka nikuzindueni jambo hapa. Angalieni hawa watu wanavyojizonga. Shekhe huyu huyu mmoja amesema haifai kumsomea Qur'ani maiti kwa sababu Mtume hakufanya. Lakini fahamuni kuna mafundisho ya nani? Ya mwanafunzi wake Mtume. Kuna mafundisho ya mwanafunzi wake. Shekhe huyu huyu mmoja amekuja kulisifu jambo na kusema linafaa, jambo ambalo Mtume mwenyewe pia hakulifanya, lilikuja kufanywa na sahaba wake. Shekhe huyu huyu mmoja, kwa sababu katika jambo la kuandaa mtu vifaa vyake vya kuzikiwa, Mtume hakufanya, hakuandaa sanda wala kitu chochote cha kuzikiwa, wala hakuna mke wa Mtume aliyefanya hivyo, wala maswahaba hawakuwa mwenendo wao. Kuna riwaya imepokewa kwamba kuna bwana mmoja katika maswahaba alimuomba Mtume shuka, Mtume akampa.
Basi baadhi ya maswahaba akamwambia, mbona umemwomba Mtume? Inaonekana kama Mtume analihitaji, lakini Mtume hawezi kumnyima mtu tu ndo amekupa, ulikuwa usimuombe bwana. Yule bwana akasema, mimi nimemwomba Mtume ili iwe sanda yangu nije nizikiwe. Kwa hiyo huyu bwana kaomba kwa Mtume shuka, kwa kuwa ile shuka alikuwa nalo Mtume, akaona ile shuka ni nzuri sana, ni nzuri sana, ni tabaruku nalo, bora nije nizikiwe nalo mimi. Umeona? Sasa hii ndo riwaya iliyopo, kitendo cha sahaba, lakini Mtume mwenyewe hajafanya, wala si katika mwenendo wa masahaba zake, wala si katika mwenendo wa wake zake, wala haukuwa mwenendo wa masahaba wote. Sasa kwenye hili anasema inafaa, ukimuuliza hoja yake atakutolea kisa cha huyo sahaba, lakini huku kwa Ibn Umar haifai. Unajua kwa sababu gani kwa Ibn Umar haifai? Mashehe wao wamekataa, wakina Ibn Taymiyyah wamekataa kumsomea maiti Qur'ani, kwa hiyo ndio maana inakuwa haifai. Kwa hiyo hawa yani hapa kuna kujigonga kwa wazi wazi. Ikiwa halifai hili la kumsomea Qur'ani maiti na Ibn Umar sahaba ameshafundisha, basi na hili la mtu kujiandalia vitu vyake vya kuzikiwa halifai, kwa sababu hoja ipo pale pale kwamba Mtume na hili hajafanya pia. Hapa tunapata kitu kipya, ndo nataka ukichukue leo. Kumbe kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Nasor kutuambia ni katika uchamungu mkubwa kuandaa mtu vitu vya kuzikiwa. Maanake haya ni maneno mazito, uchamungu mkubwa, yani kama kwamba Mtume alikuwa hajui jambo la uchamungu mkubwa. Mtume alikuwa hajui jambo la uchamungu mkubwa mpaka asilifanye. Yaani ingekuwa ni katika jambo la uchamungu mkubwa, basi angeanza kulifanya Mtume, angejiandaa na vitu vyake vya kuzikiwa. Sasa hapa tunaona kumbe jambo linaweza kuwa ni la uchamungu mkubwa na Mtume hajalifanya. Kumbe kuna uwezekano wa Mtume kufundisha jambo, kuliashiria jambo, lakini yeye mwenyewe asilifanye. Uwezekano huo upo, ndo maana yake. Ikiwa kama kujiandalia mtu vitu vyake vya kuzikiwa ni katika uchamungu mkubwa, tafsiri yake Mtume anaweza kufundisha jambo na yeye mwenyewe asilifanye, tena likawa la uchamungu mkubwa. Haijalishi iwe kalifanya sahaba kama ni sunnatu takririya au kalifanya sahaba baada ya kufa Mtume. Na kusudia kuna sunnatu takririya, maana yake sahaba kalifanya jambo mbele ya Mtume, Mtume akalinyamazia, maana yake ni kama kalipitisha. Au sahaba huyu awe kalifanya baada ya Mtume kufa. Vyovyote vile, nukta ya msingi, huu uwezekano wa kwamba Mtume kafundisha jambo kisha yeye mwenyewe asilifanye, aje afanye sahaba. Uwezekano huu ikiwa upo, na ndo upo kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Nasor, upo. Kama ungelikuwa haupo, basi hili jambo la kujiandalia vitu vya kuzikiwa lisingekuwepo, kwa sababu Mtume hajafanya. Kama huu uwezekano upo kwamba Mtume anaweza kufundisha jambo kisha yeye asilifanye, aje afanye mwanafunzi wake, basi kwa nini tushangae kwenye swala la kumsomea Qur'ani maiti na Ibn Umar sahaba amelifundisha? Na sisi itikadi yetu Ahlus Sunna ni kwamba masahaba si watu wababaishaji. Masahaba ndo watu walofata zaidi mafundisho ya Mtume na walioyaelewa zaidi kuliko mtu mwingine, hasa masahaba kama hawa ambao walishughulika sana na mafundisho ya Mtume, kuyafundisha na kuyaeneza, Ibn Umar na mfano wake radhiallahu anhum. Kwa hiyo nukta yangu ya msingi ni kwamba kumbe uwezekano wa Mtume kufundisha jambo kisha asilifanye upo, tena haijalishi iwe sunna tutakriria au ile limefanywa baada ya yeye kufa, lakini ule uwezekano tu upo. Ikiwa upo, basi kufanywa jambo wakati yuko hai yeye mwenyewe asilifanye, wakati imewezekana, itawezekana pia hata kama atakufa jambo likawa linafanywa na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akawa hakuwahi kulifanya. Nadhani hapa mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Lakini jambo jengine mimi niliuliza swali Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya 3 ukurasa wa 38, aliulizwa Ibn Taymiyyah, suila amman halala 70,000 marra wa ahdahu lilmaiti yakunu bara'atan lilmaiti minan nar hadithun sahihu am la, wa idha halala al-insanu ahdahu ila almaiti yasilu ilayhi thawabuhu am la. Ibn Taymiyyah aliulizwa, mtu akisoma la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah tahlil mara 70,000, hili jambo linakuwa linamwepusha yule maiti wake, akipeleka hiyo la ilaha illa Allah thawabu zake kwa maiti, linamwepusha hili jambo na moto. Hii ni hadithi sahihi au si sahihi? Likaambatanishwa na swali la pili, akaulizwa, na je, mtu atakapofanya hivyo akasoma la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah mara 70,000 akaipeleka kwa maiti wake, thawabu zake akazipeleka kwa maiti wake, je, zitamfika? Ibn Taymiyyah akajibu hivi, Aljawab, idha halala al-insanu hakadha 70,000 au aqal au akthar wa uhdiyat ilayhi nafa'ahu Allahu bidhalika wa laysa hadha hadithan sahiha wala dhaifa. Ibn Taymiyyah anasema ndiyo, mtu akisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 70,000 au chini ya hapo au zaidi ya hapo, kisha thawabu za ile la ilaha illa Allah akapeleka kwa maiti wake, Allah anamnufaisha yule maiti kwa thawabu hizo, kwa hiyo la ilaha illa Allah. Lakini Ibn Taymiyyah akakiri akasema, lakini hii sio hadithi, si hadithi sahihi wala si dhaifu, lakini zinamfika maiti thawabu za la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa jamani, hebu tuwe waadilifu. Thawabu za la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Swali la kwanza, lini mtume aliwafanyia watu wake? Lini mtume alimsomea mkewe aliyekufa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah? Wapi iko hadithi hiyo imethibiti? Halafu akampelekea thawabu za la ilaha illa Allah, au mwanawe au sahaba katika masahaba zake, mtume akakaa, au masahaba wenyewe, lini walikaa wakasomeana la ilaha illa Allah mara 70,000 au chini ya hapo au zaidi ya hapo, kisha wakawapelekea maiti zao? Kumbe tunapata kwamba jambo anaweza kulifundisha Ibn Taymiyyah na likakubalika na akalijua yeye kwamba ni jambo zuri linafaa, mtume akawa hajalifanya. Kumbe pia inawezekana, si kwa sahaba tu, kumbe hata kwa Ibn Taymiyyah inawezekana akafundisha jambo ambalo mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe mtume hajalifanya. Lakini pia ikiwa zimefaa la ilaha illa Allah, vipi isifai Qur'ani? Ikiwa imefaa la ilaha illa Allah, imemfaa maiti kama alivyosema Ibn Taymiyyah, kuna ajabu gani kufaa Qur'ani kwa maiti? Yani wallahi utaona zile tanakudat hawa watu wanavyojigonga gonga. Leo anakubali jambo kwa hoja hii, lakini leo leo anakataa jambo jingine ambalo lina hoja kama ile ya lile alilolikubali. Lakini tu kukataa kwao hawa watu na kukubali kunategemeana na mashehe wao wanasema nini. Na taarifa muhimu hapa napenda nikupeni, na taarifa yenyewe kwanza, kwa wale wote ambao hawajajiunga katika group zetu za darsa WhatsApp, basi tunawakaribisha watutumie SMS kwenye WhatsApp kwa namba zetu hizo hapo, ili tuwaunge katika group zetu ambazo zina durusi mbalimbali. Tangazo la pili ni kwamba tumefungua pia channel mpya. Channel hii inaitwa Sheikh Haji Upepo Online TV. Hii ambayo nazungumza hapa ni Haji Upepo Online TV. Hii mpya ni Sheikh Haji Upepo Online TV. Na kwa hivyo tunakuomba ukasubscribe pia na huku, kwa sababu tutakuwa tunaweka vipindi tofauti tofauti. Vile ambavyo tunaviweka huku hatutoviweka katika channel hii ya Sheikh Haji Upepo Online TV, na vile ambavyo tutakuwa tunaviweka huku kwenye Sheikh Haji Upepo Online TV, huku kwenye Haji Upepo Online TV havitokuwepo. Kwa hiyo itakulazimu na ni vyema tunakuomba mote humo ubakie,